Na wasiponipokea sijui mimi nitaenda wapi, lakini naamini wale ni watumishi wa Mungu watanipokea, ili basi nipate hata pa kuishi, basi nipate pa kujisitiri. E Mungu wangu, dunia mimi kwa kweli naona kama vile sasa imenichosha. Sijui sasa mimi msaada niupate kwa nani, ila ngoja niende kanisani, maana kanisani ndiyo pa kukimbilia. Najua watanipokea tu, hawataacha kunipokea. Dunia kweli kabisa inachocha. Watoto wangu kweli nilikuwa nawategemea, wakaniacha nikiwa ninaona hivi hivi. Ndugu za mume wangu wakanifukuza, eti mimi ni mchawi, kwamba mimi ndiye nimeua watoto wangu. Kweli dunia kweli inachosha. Sasa mimi sijui niende kwa nani, sijui niende kwa nani, ila ngoja niende kanisani. Kanisani watanipokea tu, najua watanipokea. Mtumishi wa Mungu,
Tupo, tupo, tupo.
hodi.
Tupo, umeshafika.
Mtumishi wa Mungu, mimi hapa unaponiona nilikuwa na watoto watatu.
Naam.
Hao watoto wote wamefariki. Sasa mume wangu amenikimbia, ndugu mume wangu nao wamenifukuza kwamba mimi ni mchawi, kwamba mimi ndiye nimeua watoto wangu. Sasa nimekuja kanisani, mtumishi wa Mungu, mimi naomba munipokee, munitunze, niishi hapa kanisani. Mimi nakubali kufanya kazi zote za hapa kanisani. Nitakuwa ninafagia, nitakuwa ninabeba chooni, alimradi tu mimi nipate pa kuishi. Naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Mama yangu, nimekusikiliza na mambo ambayo nikusibu nimesikiliza, lakini kwenye kanisa langu hapa sina nafasi ya kusaidia watu kama wewe. Kwa hiyo naomba unyanyuke na uondoke. Kwenye kanisa langu sina nafasi ya kuwasaidia watu kama ninyi, kwa sababu kwa hiyo siku hizi hata familia yako itanisumbua.
Nisaidie mtumishi, mtumishi nisaidie.
Nyanyuka uondoke.
Mimi sasa mimi naenda.
Sina hiyo nafasi, nyanyuka uondoke. Sina muda huo na mambo mengi ya kufanya kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Ondoke, ondoke hapa. Sina nafasi kabisa ya kusaidia watu kama nyinyi.
Nisaidie mtumishi.
Unaweza ukaenda kuomba msaada sehemu nyingine.
Mtumishi, niko chini ya miguu yako, nisaidie.
Nafikiri nazungumza Kiswahili kinachoeleweka na ni Kiswahili fasaha kabisa.
Nisaidie mtumishi, niko
Nyanyuka uondoke, sina hiyo muda. Kwani labda
Mbona unalia mpendwa wangu wewe? Unaona dunia yote imekutenga, kwako machozi mengi yameujaza moyo wako, huoni mtu wa kukufuta. Umeomba sana kwa muda mrefu, umelia sana kwa muda mrefu, hupati majibu ya maswali yako. Futa machozi usilie ndugu, futa machozi usilie, majibu yako yanakuja. Futa machozi usilie ndugu, futa machozi usilie, majibu yako yanakuja. Futa machozi usilie ndugu, futa machozi usilie, majibu yako yanakuja.
Maisha yako yeye alianzisha safari yako ataimaliza. Anakuwazia mema Yesu, yeye anakujua zaidi ya unavyojijua. Hesabu ya nywele zako yeye aijua, alikujua toka ukiwa tumboni mwa mama yako. Anasema usiogope, hata ukamilifu wa dahari niko nawe.
Haijalishi magumu
Haijalishi magumu gani unapitia, usilie wewe,
machozi yako,
hatakuacha, majibu yako yanakuja.
Amini tu, amini tu Yesu.
Haijalishi magumu gani unapitia, usilie wewe,
Usilie wewe,
hatakuacha, majibu yako yanakuja.
Magumu yako mkabidhi Yesu.
Haijalishi magumu gani unapitia, usilie wewe,
Usilie wewe,
yako yanakuja.
Mizigo yako kwa Yesu, kwa Yesu.
Usilie wewe,
Usikate tamaa.
yako yanakuja.
Amini tu, amini tu Yesu.
Mungu hawahi wala hachelewi, anajibu kwa wakati wake. Hatakuacha uteseke na magonjwa yako, hatakuacha uteseke na maneno ya watesi wako, hatakuacha uteseke kwa biashara ilivyo ngumu. Kazini kwako mpendwa, umefukuzwa, hata shuleni hauna ada ya masomo, hata aliyekupenda naye amekukimbia. Jipe moyo mpendwa, vumilia, matatizo yako ni ya muda kitambo. Vumilia. Mwacha Bwana, usikate tamaa, yajayo yanafurahisha. Vumilia ndugu, mwacha Bwana, usikate tamaa, yajayo yanafurahisha. Vumilia ndugu, mwacha Bwana, usikate tamaa, yajayo yanafurahisha. Vumilia ndugu, mwacha Bwana, usikate tamaa, yajayo yanafurahisha.